Karibu sana, tuendelee kujifunza, na kama ni mgeni kwenye channel hii, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe kupata kabisa taarifa za mafundisho mbalimbali kwenye channel yetu ya Jehova Media TV Online. Okay, siku naenda kufundisha kitu kimoja, nasema kwamba vita vya kiroho. Watu wengi wamekuwa sana wakiwa na maswali juu ya vita vya kiroho, na watu wengi wameshindwa namna gani ya kuelewa vita vya kiroho na namna ya kupigana vita vya kiroho. Lakini namshukuru Mungu kwa kumepata nafasi ya kuangalia na kufuatia video hizi ili kujifunza kuhusu vita vya kiroho na namna ya kushinda vita vya kiroho. Ili kwanza upigane vita, lazima cha kwanza uwe hodari. Huwezi kupigana vita ukiwa wewe sio mtu hodari. Unaposikia kwamba taifa fulani inaenda kupigana vita na taifa lingine, jua tayari ile taifa limekuwa hodari. Kwa ili uweze kupigana vita, cha kwanza lazima uwe hodari. Katika maandiko inasema kwamba kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12 inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ili muweze kuzishinda hila za shetani. Anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo watu, kuna neno ambalo umeliondoa Wakristo wengi hawaweki lile neno sisi, wanasema kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kuna neno sisi. Unaposikia neno sisi, maanake wewe ambaye ni Mkristo, kuna namna ya kushindana vita ambavyo si jinsi ambavyo wanashindana wao. Anaposema sisi, maanake kuna ambao tayari wanashindana kwa damu na nyama. Anaposema kwamba kushindana kwako si juu ya damu na nyama, anamaanisha kwamba kuna namna tena nyingine ambayo unaweza kushindana hatimaye ukaweza kushinda vita. Kwa kuna vita vya kiroho tayari vita ipo. Anaposema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, maana tayari vita imeanzishwa. Na kwa kuwa tayari vita ipo imeanzishwa, kwa lazima ujiandae namna gani sasa unaweza kushindana hiyo vita. Hapa nimenukuu kidogo, nasema kwamba maana yake wapo watu ambao wanashindana kwa kutumia mwili. Maana yake ili uwe hodari lazima ujue siri za ufalme. Naposema kwamba uwe hodari katika kushinda vita ya kiroho, lazima uwe hodari pia katika kuzifahamu siri za ufalme. Naposema kuzifahamu siri za ufalme, namaanisha kwamba uwe hodari kuzifahamu siri za Mungu, namna gani unaweza kupigana vita na jinsi gani unaweza kushinda vita vya kiroho. Mungu alijua mwanadamu anahitaji aina mbili za nguvu. Kwa unaposema unashindana vita, maanake lazima uwe na nguvu. Huwezi kushindana vita tayari huna nguvu. Tayari Mungu alijua kwamba mwanadamu lazima apate aina mbili za nguvu. Apate nguvu ya kimwili ambayo chanzo chake ni jua, akaweka jua, lakini pia akajua kwamba lazima mwanadamu aweze kupata spiritual nguvu, make nguvu ya kiroho ambayo hiyo inamsaidia kushindana vita ya kiroho. Na hakuna vita ambayo inakuja kwenye hali ya kimwili haijaanzia rohoni. Kwa kila vita huwa inaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Hebu twende sambamba, namna gani sasa unaweza kushinda vita. Anaposema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, ili muweze kuzishinda hila za mwovu shetani. Maana yake shetani ambacho anakitumia huwa ni hila kumshinda mwanadamu. Ndio maana watu wengi wameshindwa namna gani sasa waweze kuzishinda hila za shetani. Naposema hila, maanake ni hali ya uficho, ni hali ambayo shetani anaitumia kuonyesha kwamba wewe kwamba hauko unapigana kwenye jinsi ya kimwili, unaona kwamba hapa anapigana kwa hali ya kawaida, lakini kwambie shetani huwa anatumia hila. Naposema hila, manake hata mwenzako anaweza kuja akakukwaza kwa jinsi ya hali ya kawaida sana, lakini unavyokuwa unachukua namna gani sasa kushindana naye, unajikuta tayari umeshindana vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hili inapokuwa imekuja mbele yako, tayari inakutaka wewe sasa uchukue maamuzi ambayo hayo yatasababisha wewe uweze kurise, uweze kupaniki. Ukisha kupaniki tayari inakuondoa kwenye mstari, the wewe unavyokwenda kureact tayari unakuwa umeshindwa kuhandle ile vita. Kwa hili linavyokuja mbele yako, lazima ujue kwamba hii hapa ni shetani analeta hila mbele yangu. Akisha kuleta hii hila, niweze kukusana na Mungu. Tayari huwezi kushindana vita ya kiroho tayari ukiwa na hasira. Mtu mwenye hasira hajawahi kushindana vita ya kiroho.
Kwa shetani anachokifanya kwanza ni kuraise effort ya ndani, driving force ya hasira zako, ili uweze kupaniki, usiweze kutulia na kuzungumza the way na Mungu wako. Kwa ili uweze kushinda vita vya kiroho lazima ujue namna ya kushinda hila au mbinu za shetani. Kwa ni kitu kabisa cha kwanza uweze kukifahamu kwamba ili uweze kushinda vita tayari lazima niweze kujua namna gani naweza kushinda hila za shetani. Kwa siku ya kwanza kabisa tuishie hapo na tuendelea kwenye kipindi ambacho kinafuata siku ya Ijumaa tena. Karibu kwenye channel yetu ya Jehova TV Online. Mungu akubariki sana.